Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Emmanuel Musinge Madoba, ni mzaliwa wa Dodoma.
Mzaliwa Dodoma.
Mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Lakini NAMSHUKURU Mungu, nimesimama mahala hapa kusema kwamba unapobarikiwa acha kiburi.
Amen. Acha kiburi.
Unapobarikiwa acha.
Kiburi.
Mimi kwa intake inayoifanyia, mimi ni mtaalamu wa mifugo, lakini pale ni production manager kwa cheo changu.
Amen.
Mwaka huu mwaka huu tangu nimefika SIHA, nilipotoka Dar es Salaam sijakanyaga kanisani, nilikanyaga kanisa la kwanza pale Ngare Nairobi siku ya Krismasi.
Mwaka huu. Ndio.
Lakini Mungu abarikiwe sana. Baada ya kufika mahala hapa, nilikuja siku moja, lakini leo ni Jumapili ya tano kuhudhuria mahala hapa.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Narudi kwenye miujiza ambayo NAMSHUKURU Mungu. Mimi nilikuwa na vita na nilifika mahala palikuwa na machozi.
Alikuwa analia tu.
Nilikuwa na machozi kama una mtu aliyeweza kuniona, nilikuwa na machozi, lakini leo ninaweza kulia machozi yangu ya furaha kwa sababu nilichokuwa nakiomba kimeisha.
Amen. Bwana
Lakini na mwamini, nilipofika hapa nilikuta kuna hivi vitambaa anavyoongelea.
Hivi vitambaa vya upako hapa.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikiamini kweli nimeamini, huwa nategemea kwamba sitaki kumuigiza mtu, bali nitaamini kile ambacho nimekiona kwa macho.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitambaa nilikichukua mimi na mtoto wa miaka 2. Mtoto yule toka amezaliwa siku ya 7 alikuwa ni mtoto wa hospitali, kila siku hospitali, kila siku hospitali.
Mtoto wa miaka 2. Wow.
Lakini niliweza kubeba kitambaa na kupeleka pahala pale. Nilipofika nikampa zawadi yule mtoto baada ya kutoka madhabahuni, na nikamwambia nimemletea mtoto wangu zawadi, na nikampa shilingi 10,000 na kitambaa, nikamwambia zawadi yake ni hapa, weka kwenye mfuko, anapolala alale nayo.
Amen. Amen.
Mtoto yule ninakwambia mpendwa, mpaka leo sijapeleka hospitali, ni wiki ya 5 tangu.
Jesus. My God.
Na mwisho kabisa kile kitambaa kiliweza kuibiwa, kwa sababu baada ya kuona yule mtoto aende hospitali kile kitambaa kiliibiwa, lakini walichokiba ni wanafunzi wakaenda nacho shuleni. Walipoenda nacho shuleni, mwalimu naye alichokiona kitambaa, sijui alisoma hiyo nani Nabii Masaki, yule mwalimu naye akaniambia naomba hicho kitambaa, akakichukua.
Huyo ni Daudi anachukua, anamwambia Obedi, sanduku limepiga kazi kwako sana la agano, nataka ulihamishe lije na huko kwangu lipige kazi tena.
Kwa hiyo mwalimu alipochukua kile kitambaa, sasa mtoto akarudi, mwanafunzi akarudi nyumbani hana kitambaa, kwa sababu kitambaa kilikuwa cha mdogo wake, yeye alienda nacho shuleni. Kwa hiyo mwalimu yule baadaye kesho yake mama akasema, mwalimu amekichukua kitambaa, mimi tena sikioni. Akasema achana nacho, tutatafuta kingine, mwache atumie na yeye. Mwisho kabisa mimi nilikuwa sina usafiri. Nafanya kazi pale, huwa natembea kwa miguu kwa maana ya muda mrefu, lakini leo ninashuhudia imani.
Ndio. E Bwana wewe. My God. Hallelujah.
Nilifika hapa nikiwa nakuja na bodaboda ya kukodi.
Alikuwa anakuja hapa na bodaboda ya kukodi.
Lakini ilifika siku nikakabidhiwa ufunguo kwamba hii utafanyia kazi na utakuwa unaenda nayo nyumbani, mambo ambayo na mafuta ni bure utawekewa. Mimi siweki mafuta, wataweka wenyewe.
Mtapewa vitu